Welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Sound Music. Today nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nimepiga beat ya gospel. Hii beat bwana nimepiga katika tempo ya 85, tempo fulani hivi ambayo ni slow. Nitakuonyesha kitu kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza nilichopiga kwenye hii beat ilikuwa ni kodi ambayo ili sound kama hivi. Kodi yangu ambayo ni hii hapa ili sound kama hivi. Baada ya kupiga kodi nikaja kupiga frame ya beat yangu ambayo ni hii hapa. Oh, sorry. Frame ya beat yangu ambayo ni hii hapa ilikuwa ina sound hivi. Hapa nilichanganya vitu kadhaa tu, ilikuwa ni snare niliweka mbili, nikaja kuweka rimshoot, nikaja kuweka hi-hat, nikaja kuweka konga. Hivi vyote vilikuwa vina saundi. Kwanza nikuonyesha kuna konga kwanza ambayo ilikuwa ina saundi hivi, na kuna snare ambazo zilikuwa zina saundi pia, kuna snare nyingine pia, kuna hi-hat, kuna rimshot, kuna konga hizi bonga, kuna hii, kuna hii. Kwa vyote kwa pamoja ndio vilikuwa vina sound hivi. Kwa pamoja ndio vilikuwa vina sound hivi. Baada ya kupiga hii percussion yangu nikaja kupiga kiki ambayo ilikuwa ina sound hivi. Hii kiki bwana nilitoa kwenye Hyper Covers kama unavyoona. Nikaja hapa nikachagua, nikaja kwenye drums nikachagua hii standard set 1 hii. Nikaipanga kama hivi. Oh yeah. Baada ya kumaliza nikaja kupiga gita yangu hii hapa, nilitoa kwenye Hyper Covers pia. Utakuja hapa, utakuja kwenye gita, utachagua nylon 2, nylon guitar 2 hii. Kwa hiyo ina sound hivi. Niliipanga hivi pia kwa nikuonyesha hapa. Mi sipigi gita live, mi napanga na wala sina hata midi keyboard, kunatumia njia ya kupanga. Baada ya kupiga hiyo nikaja kupiga hizi padi nilizitoa kwenye Hypersonic hapa, nikija kuzipanga kama hivi. Baada ya kumaliza hizi nikapiga kitu kingine ambacho ni hiki hapa kutoka kwenye Nexus. Nipiga Nexus ambayo ni PN Arena Ambience. Hii ni piano kwa ina sound hivi. Siku zote unavyopiga mziki kwa njia ya kupanga inabidi ujue nini unataka. Unataka isound vipi? Kwa utajikuta unapiga kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Na ukichagua vitu ambavyo havina kelele pia mziki wako pia utakuwa umetulia. Kitu ambacho nikipiga kingine ilikuwa ni bass. Hii bass nilitoa kwenye 3X Ox hapa, nilipanga hivi. Baada ya hiyo nikaja kuongeza kitu cha mwisho ambacho ni hiki hapa juu, nilikitoa pia kwenye hypersonic. Hii hapa juu nilitoa kwenye hypersonic, ilikuwa ina sound hivi. Hiki ndio kilikuwa kitu changu cha mwisho kabisa kupiga. Baada hapa vyote hivi tayari nimevionyesha. Kwa tusikilize beat yetu. Huko kwenye mastering mimi sijaweka vitu vingi sana, sababu nilitumia vitu vichache sana. Kitu cha kwanza ilikuwa ni hii balance, fit balance. Kitu cha pili ilikuwa ni soft clipper. Kitu cha tatu ilikuwa ni effector. Kitu cha nne ilikuwa ni fit parametric EQ2 hii. Huku nilikata tu low, nilikata high kidogo ili msanii anavoimba nikija kufanya mixing ili apate nafasi ya kuchomoka, sababu pia ukiacha high pia kwenye beat high kubwa, msanii akija kuimba punch yake line ya kuchomoka kwenye beat itakuwa ni ndogo, au beat yenyewe itakuwa ipo na high pass za kutosha. Kwa hapa mimi nitakuwa nimemaliza vitu vyote kuvionyesha. Tusikilize beat mwanzo mwisho. Kitu cha kukukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Comment yako hapo chini ndio itanipa mimi moyo wa kufanya zaidi, kuachia vipindi, na pia kushauriana tufanye nini, tutangulie nini, kipindi gani kifate. Ninachokuomba ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tusikilize biti alafu tukutane kwenye kipindi kijacho.